بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 26 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Sharh Sunna للإمام المزني الشافعي رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza kusoma sharh ya maneno al-musannif rahimahullah ta'ala aliposema: wal imanu qawlun wa 'amalun وهما سيان ونظامان وقرينان لا نفرق بينهما، لا إيمان إلا بعمل ولا عمل إلا بإيمان، والمؤمنون في الإيمان يتفاضلون وبصالح الأعمال هم متزايدون ولا يخرجون بالذنوب من الإيمان، إلى آخر كلامه رحمه الله. قوله لا إيمان إلا بعمل ولا عمل إلا بإيمان، هذه نتيجة لما سبق. Hii ni natija ya yale ambayo ametanguliza kuyataja. فإذا كان القول والعمل سيان وقرينان ونظامان للإيمان فالنتيجة لا إيمان إلا بعمل ولا عمل إلا بإيمان. Kwa hivyo ikiwa qaul na amal ni vitu viwili vinavyokuwa pamoja daima, vinavyoshikamana pamoja, iman amal. Kwa hivyo natija ni kuwa haiwezekani kuwepo iman bila ya amali au kukawepo amali bila ya iman. Ni vitu viwili ambavyo vyatembea pamoja. وفي كلام المصنف رحمه الله تعالى إبراز للحقيقة التي شاغب فيها المرجئة بإخراجهم العمل عن مسمى الإيمان. مرجئة فرقة katika firaq ambazo zimepotea katika masala ya iman. Murji'a wamefanya tashghib na kuleta tashwishi katika suala la amal kuingia katika iman. Kwa hivyo maneno al-musannif rahimahullah ta'ala hapa ni kuweka wazi uhakika ambao wamejaribu kuleta tashwishi murji'a walipotoa amal katika imani. Walidhalika summu murji'a, wameitwa murji'a lianna al-irja huwa at-ta'khir, kuchelewesha, kubakisha nyuma, at-ta'khir, kama qala subhanahu wa ta'ala qalu arjih wa akhahu, ay akhirhu wa akhahu, yani mweke kidogo, apewe muda, awekwe kando kidogo.
فلما أرجع هؤلاء العمل أي أخروه وأبعدوه عن مسمى الإيمان أطلق عليهم السلف رحمهم الله هذا اللقب. Hawa mabwana walipoiweka amal mbali na iman, salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim wakawaita watu hawa murji'a kwa sababu wameweka amal mbali na imani. Tuseme kwa ufupi kwa lugha ya kueleweka, maadamu wako mapote mbalimbali, wao wasema kuwa maadamu mtu ametamka shahada la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, asiswali, asifunge, asitoe zaka, asifanye hija, azini, aibe, adhulumu, afanye kila maasi, huyu mtu wa peponi 100%, hakuna wasiwasi. Au murjia, kwa sababu kwa wao a'mal haingii katika nini? Imani. Kwa hiyo sio lazima mtu kufanya amal kwa wao maadamu ametamka. Na wako mapote mbalimbali, wako mpaka wale wanaoitakidi kuwa al-imanu huwa al-ma'rifa faqat, bila ya kutamka shahada. Ukijua tu basi yatosha. Ukijua kuwa Muhammadur Rasulullah na la ilaha illa Allah basi tosha, si lazima utamke. Imana katika itikadi yao pia nani? Firaun ni mu'min tena kamilul iman. Kwa nini? Kwa sababu Allah asema wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Na Allah asema kuhusu Musa kumwambia Firaun, laqad alimta ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ardi basair. Na hawa leo wamekuwa wengi sana wenye itikadi kama hizi za irja. Walio na itikadi kama hizi wako wengi sana. Mtu yutamka shahada lakini kuswali haswali, ibada hafanyi, ni Muislamu tu kwa jina lake kuwa ni Muislamu basi, akaona hilo lamtosheleza. Qala al-Imam al-Humaydi rahimahullah, al-Imam al-Humaydi alifariki mwaka 219, sema وقد أخبر عن أناس يقولون من أقر بالصلاة والزكاة والصوم والحج ولم يفعل من ذلك شيئا حتى يموت فهو مؤمن. Ameulizwa ile swali, kuna watu wasema mwenye kukiri na kukubali kuwa swala ni wajib na zaka na somu na haji, kisha asifanye chochote mpaka afikiwe na mauti, basi huyo ni mu'min. Ma lam yakun jahidan, maadamu hakanushi hivyo vitu amevikubali, basi huyo ni mu'min. Faqala hadha al-kufru as-surah, hii ndio kufru ya wazi kabisa, sarih. Wa khilafu kitabillah, na ni kinyume na kitabu cha Allah, wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa fi'li almuslimin, na ni kinyume na kitendo kilichozoeleka kwa Waislamu. Waislamu waswali, wafunga, watoa zaka, wafanya haji. Qala Allah azza wa jalla wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata. Yote wameamrishwa wamwabudu Allah, wamtakasie yeye amali zao, tena wajiweke mbali na shirki, wamili katika tauhid, wasimamishe sala na kudumu katika sala, na watoe zaka. Yote wameamrishwa. Ani maneno Imam Al-Humaidi rahimahullah. فعقيدة أهل السنة والجماعة التي دلت عليها نصوص الوحيين أن العمل من حقيقة الإيمان ولازم له، وهو أيضا ثمرته. Itikadi ya ahli sunnati wal jamaa ambayo ina dalili za nusus Quran na Sunna kuwa amal ni katika haqiqati al-iman, yaingia ndani ya iman.
Na ni yenye kulazimiana na imani, bali ni matunda ya imani. Fala yumkinu wuqu'u imanin batinin sadiqin biduni a'malin mutlaqan, haiwezekani awe mtu ana imani ndani ya moyo wake, tena imani ya kikweli, kisha asiwe na amal mutlaqan, hafanyi hata amali moja kabisa. Bali aljawarih tab'un lima yaqumu bilqalbi, bali viungo ni vyenye kufuata kile kilichosimama ndani ya moyo. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala wa inna fil jasadi mudghatan, tanabahini, katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama. Idha saluhat saluha aljasadu kullu, likitengenea pande hilo la nyama basi mwili mzima utatengenea. Wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu, na pande hilo la nyama likiharibika basi mwili mzima utaharibika. Ala wa hiya alqalbu, pande hilo la nyama linalokusudiwa hapa tanabahini ni moyo. Kwa hiyo haiwezekani kuwa moyo wa mtu umebeba imani ya kikweli kisha asifanye amali, muongo. Haiwezekani. Aishi maisha yake yote aswali hata swala moja, maisha yake yote hata swala moja si swali. Ramadhani zapita afungi hata Ramadhani moja. Ana mali hatoi zaka hata siku moja. Ana mali hahiji hata mwaka mmoja. Maisha yake ameishi labda miaka 50, 60, 70, hata kumsujudia mara moja Allah hajamsujudia. Alafu huyu mu'min tena imani yake kamili? La wallah. Al-Imam Al-Humaidi yasema hadha al-kufru surah, hadha al-kufru surah. Wasema tu kwa mdomo mimi nimeamini, lakini vitendo hufanyi. قال شيخ الإسلام مبينا منزلة الجوارح من القلب. شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله akibainisha yani viungo na moyo na ile alaka iliyoko baina ya viungo na moyo. قال قال أبو هريرة رضي الله عنه القلب ملك والأعضاء جنوده. Moyo ni mfalme na viungo ni wanajeshi wake. فإذا طاب الملك طابت جنوده. Yule mfalme akiwa mwema, akiwa mzuri, basi kadhalika wanajeshi wake watakuwa wazuri. Wa idha khabutha almalik khabuthat junuduhu, na ikiwa atakuwa muovu yule mfalme na wanajeshi wake watakuwa waovu. قال وقول أبي هريرة رضي الله عنه تقريب. نهي قول أبو هريرة رضي الله عنه، قول أبي هريرة رضي الله عنه نكوكربشia wewe tu ufahamu. وقول النبي صلى الله عليه وسلم أحسن بيانا، lakini maneno ya Mtume sallama yamebainisha kwa uzuri zaidi. Kwa nini? Fa innal malika wa in kana salihan فالجند لهم اختيار قد يعصون به ملكهم وبالعكس. Mfalme hata akiwa mwema wanajeshi wake waweza kumwasi, hata akiwa yule mfalme ni mwema. Na aks, fayakunu fihim salahun ma'a fasadihi, waweza kuwa wale wanajeshi ni wema na mfalme wao ni muovu, au fasadun ma'a salahihi, ndio hivyo khilafi alqalb. Kwa yule mfalme aweza kuwa mwema wakawa wanajeshi waovu, au aweza kuwa yule mfalme ni muovu wanajeshi ni wema, wa hakadha.
Bikhilafi alqalb, kinyume na moyo. Fa inna aljasada tabi'un lahu la yakhruju an iradatihi qattu. Mwili wa mwanadamu ni wenye kufuata kilichoko ndani ya moyo, hauwezi kwenda kulia wala kushoto isipokuwa kile kitakachoamuliwa ndani ya moyo wake. Atakavyoamua atafanya, na viungo vyafuata. Kwa huu mfano aliopiga Mtume sallallahu ni mfano uko wazi kabisa na wabainisha zaidi swala hili. Qawluhu walmu'minuna fil imani yatafadhalun, waumini katika iman watafautiana, hawako sawa. Na hapa pia Murji'a wameteleza. Murji'a wao wasema imani ya mtu muovu kabisa katika ummati Muhammad ni sawasawa na imani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliyadhu billah, bali ni sawasawa na imani ya Jibril alayhi salam. Hii ni kauli ya Murji'a, kwa sababu kwa wao imani haizidi wala haipungui, ni kitu kimoja. Kwa hiyo wakaitakidi itikadi kama hii. Lakini Ahlus Sunna wasema walmu'minuna fil imani yatafadhalun. Taib, muna dalili gani nyinyi Ahlus Sunna katika madai yenu ya kusema kuwa waumini watafautiana katika imani? Sikiliza. Wa min al-adillati ala dhalika, miongoni mwa dalili ya itikadi hii ya Ahlus Sunna قول الله سبحانه وتعالى ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. Tizama Allah akawataja wale waliorithi kitabu kuwa miongoni mwao kuna dhalimun linafsihi, aliyejidhulumu nafsi yake, na kuna wale ambao ni muqtasidun, wakati na kati, na kuna wale ambao washindana katika mambo ya khairat kwa idhni yake Allah jalla fi ula. Fahadhihi aqsamu ahli al-iman, hivi ni vigawanyo vya waumini. Allah amewagawanya waumini vigawanyo hivi vitatu. والآية ظاهرة الدلالة في تفاضلهم وظاهرة الدلالة في تفاضلهم. Hii aya iko wazi kabisa dalili yake katika kutofautiana, wengine wakawa zaidi na bora kuliko wengine. فالعباد منهم السابق بالخيرات ومنهم المقتصد ومنهم الظالم لنفسه بالمعاصي والذنوب التي هي دون الكفر والشرك بالله عز وجل. Waja wa Allah kuna wale ambao ni wenye kutangulia katika mambo ya kheri, na kuna wale wakati na kati, na kuna wale waliojidhulumu nafsi zao kwa maasi walioyafanya na madhambi ambayo ni chini ya nini? Chini ya kufur na chini ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawlu an-nabii sallallahu alayhi wasallam inna ahla al-jannati la yataraawna ahla al-ghuraf min fawqihim kama taraawna al-kawkaba ad-durriya al-ghabira fi as-samaa litafaduli ma bainahum. Haya maneno Mtume sallam yako wazi, lakini ahlul bid'ah tizama namna gani wakhalifu maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna ahla aljannati la yataraawna ahla alghuraf min fawqihim kama taraawna alkawkaba ad-durriya alghabira fi as-samaa. Kama vile mmoja wenu leo aweza kutoka akatizama juu akaona nyota iko mbali sana, namna hii ndivyo watu wa peponi watakavyokuwa wakitizamana. Kuna watu watakuwa katika daraja za juu kiasi cha kuwa wale wa chini wawaona kama vile mmoja wenu anavyoona nyota mbali sana, daraja zao ziko juu sana, kama vile nyota iko mbali huko.
Kwa sababu ya kutofautiana baina yao katika amali. Walikullin darajatun mimma amilu, kila mmoja atapewa daraja yake kulingana na amali zake. Faqala as-sahabatu radhiyallahu anhum, masahaba wakasema, ya Rasulullah, tilka manazilul anbiya la yablughuha ghayruhum, hivyo ni vyeo vya mitume bwana, nani aweza kufika vyeo kama hivyo? Hakuna mwingine aweza kufika. Qala an-nabiy sallallahu bala walladhi nafsi biyadihi rijalun amanu billah wasaddaqul mursalin. Sivyo hivyo, bali na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, ni waume waliomwamini kweli Allah subhanahu wa ta'ala na wakawasadikisha mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Hizi zitakuwa daraja zao. Kwa watafautiana. Na masahaba waliposema maneno haya walijua kuwa mitume imani zao ziko juu zaidi, na kwa amal wao wako juu zaidi kuliko watu wa kawaida. Ndio maana wakasema hivyo vyeo vya nani? Vya mitume, hakuna yeyote anayeweza kufikia. Lakini waje murji'a leo wasema imani ya mtu muovu kabisa katika ummati Muhammad hana tofauti na imani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufikia hali sallallahu alaihi wasallam. Fala yadkhulu aljannata illa man qama bihi hadha alwasf, haingii peponi isipokuwa yule ambaye ana sifa hii ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa al-imanu billahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, sifa ya kumwamini Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wannasu laysu fihi sawa, na hata ndani ya hiyo pepo pia watu hawako sawa. Faminhum man haza bihi a'la ad-darajat, nas'al Allah an yaj'alana minhum. Kuna wale ambao watakaopata daraja za juu sana, juu sana. Wa minhum man qama bihi al-iman al-wajib faqat, kuna wale ambao imani yao ni ile imani ya wajib bas, hawana zaidi yake. Fakanat darajatuhu fil jannati duna dhalika, ikawa daraja yake ya peponi ni chini ya hao. Na hata ukiangalia wasifu wa pepo katika Quran utakuta kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametofautisha. Kama kwa mfano ukisoma suratul Waqi'a, Allah subhanahu wa ta'ala sema wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maymanati ma ashabul maymana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, kisha akasema was-sabiquna as-sabiqun. Vigawanyo hivyo kawagawanya. Ashabul maimana na as-sabiqun wote nani? Wote ni watu wa peponi. Lakini hata katika pepo hawa daraja zao haziko sawa. Hamuwezi kuwa sawa. As-sabiqun as-sabiqun wako huko mbele sana, mbele huko kabisa. Subhanallah. Wallahi kuna watu ndani ya pepo ya Allah waneemeka na neema ambazo ni duni kuliko wenzao, lakini watakuwa wakisema hakuna aliyepewa kama mimi. Kumbe hana habari. Kuna watu ambao sakafu yao ya juu ni arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamuona Allah subhanahu wa ta'ala kila siku. Watakuwa sawa na wale ambao pengine yani daraja yao iko chini yao, hawako sawa kwa amali, watafautiana. Wechukulia kwa mfano alihifadhi Quran na kuitendea kazi Quran. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuqalu li sahibi al-Quran اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. Wewe soma, kila ukisoma aya wapandishwa daraja, kila ukisoma aya wapandishwa daraja. Haya, wewe umehifadhi juzu amma, mwenzako amehifadhi Fatiha mpaka Nas, mtakuwa sawa vipi sasa? Vipi mwe sawa? Hazihesabu hizo aya ngapi hizi na za yule aliyehifadhi Qur'ani nzima ngapi zile aya, ujue daraja ngapi atakushinda. Subhanallah, watu tofautiana katika darajat za peponi.
Na hii ni changamoto kwa watu kushindana katika amali za kheri, watu kupigania katika daraja za juu za peponi. Maisha ya dunia mafupi sana. Tengeneza tengeneza hapa uondoke, uwe kule mbele ndio utakapostarehe, si hapa. Hapa utaabishe mwili wako kwa ajili ya kustarehe starehe ya milele. Swala zako waziswali sawa sawa, ongeza na sunna. Somo zako wafunga sawa sawa za faradhi, ongeza na za sunna. Zaka zako wazitoa sawa sawa, ongeza na sadaqa. Katika kila ibada ujaribu kupata sehemu kadri ya vile utakavyoweza. Fanye bidii kabisa katika hili, ujitengezee akhira yako, sababu kule watu watafautiana kabisa, hawawezi kuwa sawa wale ambao wana amal zaidi na wengine amali zao ni duni, kisha wawekwe sawa, haiwezekani. Wako tofauti. Walikullin darajatun mimma amilu waliyuwaffiyahum a'malahum wa hum la yudhlamun. Hamjui kwani kuwa aliye na daraja ya juu kabisa peponi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani hawa murji wataka kusema wao watakuwa daraja sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi? La, la wa alf la, uwezi, daraja yake iko juu zaidi. Qawluhu wa bisalihil a'mali hum mutazayidun, يبين رحمه الله أن الإيمان يزيد بالأعمال الصالحة وكذلك العكس في النقصان. Hapa abainisha rahimahullah kuwa imani yazidi kwa mtu kufanya amali njema, kadhalika kinyume chake, bimaana imani yapungua kwa mtu kufanya maasi. Wa'lam anna kulla dalilin dalla ala ziyadati al-iman, na hii ni qaida muhimu sana ifahamu. Wa'lam anna kulla dalilin dalla ala ziyadati al-iman fahuwa yadullu ala nuqsanihi bitariqi al-luzum, وكذا العكس، لأن ما جاز عليه الزيادة جاز عليه النقص. Ujue kuwa kila dalili inaonyesha kuwa imani yazidi, hiyo hiyo dalili ni dalili ya kuonyesha kuwa imani yapungua bitariqi luzum. Kwa sababu ikiwa mtu akifanya amali njema imani yake yazidi, bimaana akifanya amali mbovu imani yake yapungua. Kwa ikiwa yajuzu kusema kuwa imani yazidi kwa amali njema, basi yajuzu pia kusema imani yapungua kwa mtu kufanya amali ambazo amekatazwa. Liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar, ni wewe mwenyewe wachagua. Hakuna anayebaki katikati katika imani, atiwabakia vile vile. Ikiwa huongezi imani hujua punguza. Hakuna anayebaki pale pale. Liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar, hakuna au yabqa fi makanihi. Ni imma usonge mbele, kila ukifanya amali njema wazidi kusonga mbele, ukiwacha warudi nyuma, ukifanya maasi warudi nyuma. قال البيهقي رحمه الله تعالى بعد أن ذكر جملة من الآيات المصرحة بزيادة الإيمان. الإمام البيهقي رحمه الله تعالى بعد يكتاج جملة ya aya ambazo zimetaja wazi kuzidi kwa iman, na katika watu ambao waitakidi kuwa iman haizidi wala haipungui katika mubtadi'a wa asri yetu hii Hizbu Tahrir. Hizbu At-Tahrir wao wasema kuwa imani haizidi wala haipungui. Wallahu almusta'an. فثبت بهذه الآيات أن الإيمان قابل للزيادة. البيهقي رحمه الله تعالى سمع imethubutu kwa hizi aya kuwa iman yakubali ziada. Wa idha kana qabilan liziyadati Fa'udimat az-ziyada kana adamuha naqsan. Asema ikiwa yakubali kuzidi ikakosekana hiyo ziada, basi kukosekana hiyo ziada maana yake nini? Ni upungufu. وقال رحمه الله تعالى أيضا وإذا قبل الزيادة قبل النقص. إيمان ikikubali ziada basi pia yakubali naqs. فمن أدلة زيادة الإيمان katika dalili za kuwa imani yazidi قول الله سبحانه وتعالى إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Hii iko wazi kabisa. Zadatuhum, wanaposomewa aya za Allah huwazidisha imani. ومن أدلة نقصان الإيمان قول النبي صلى الله عليه وسلم لا إيمان لمن لا أمانة له. Mtume sallam asema hana imani yule asiyekuwa na uaminifu na amana. Kadhalika wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila man ya Rasul Allah? Qala man lam ya'man jaruhu bawa'iqahu, au man lam ya'man jarahu bawa'iqahu, yule ambaye jirani yake hakai na amani kutokamana na nini? Na uovu wake na shari yake. Lam ya'man jaruhu bawa'iqahu, yule ambaye yani jirani yake hapati amani kutokamana na shari yake. Na wengi katika hao wametaja wale ambao hawajaamini kisawasawa. Na kusema wallahi la yu'min haimaanishi kuwa jirani akiwa muovu, kwa mfano atakuwa amekufuru, ametoka katika Uislamu. La, haijamaanisha hivyo. فالحديث دليل على أن من لا أمانة له فقد نقص فيه شيء من واجبات هذا الدين. Hii hadithi ni dalil ya kuwa yule ambaye hana amana basi kumepungua sehemu katika yale ambayo ni ya wajibu juu yake katika hii dini. Fayadhhabu anhu kamalu al-iman alwajibi wa tamamuhu, kwa hivyo yaondoka kwake yeye ile iman iliyo kamili na imani ambayo ni ya wajib na imani iliyotimia. Wayakunu bidhalika mu'minan naqis al-iman, na hapa atakuwa ni mu'min lakini imani yake mfano imepungua. وقد سئل الإمام أحمد رحمه الله تعالى عن نقصان الإيمان فقال من انتقصت أمانة رجل إلا نقص إيمانه. Haitapungua amana ya mtu, uaminifu wake ukipungua imani yake pia fanini yapungua. Qawluhu wala yakhrujuna bidhunubi min al-iman, فالذنوب والمعاصي التي يجنيها العبد على نفسه لا تخرجه من الإيمان طالما أنها دون الشرك بالله عز وجل، ولكنها تنقص إيمانه. Tizama madhambi na maasi anayoyachuma mja dhidi ya nafsi yake hayamtoi katika iman maadamu madhambi yake ni chini ya shirk kubwa au kufru kubwa, lakini humpunguzia imani yake. Wayutlaqu alayhi, kwa hivyo huyu ataitwa nani? Mu'min naqis al-iman. Ni mu'min lakini imani yake na nini? Ina upungufu. Au mu'minun biimanihi fasiqun bikabiratihi, ni mu'min kwa imani yake aliyokuwa nao asl al-iman, na ni fasiq kwa dhambi kubwa anayoifanya. Fala yu'ta lil'asi al-iman al-mutlaq wat-tam, hapewi huyu asi iman mutlaq, yani iman iliyokamilika. Wala yuslabu minhu mutlaq al-iman Fayakhruju min ad-din, wala hapokonywi ile imani ya wajib pia, ikapokonywa imani yote akawa atatoka katika nini? Katika Uislamu. Tukisema al-imanu al-mutlaq na mutlaqul iman ni vitu viwili tofauti. Tofauti ni nini? Tukisema al-imanu al-mutlaq tumaanisha al-imanu al-kamil, na mutlaqul iman al-imanu al-wajib. Unaona tofauti? Al-imanu al-mutlaq ay tam ni ile imani ambayo imetimia, haina upungufu. Na mutlaqul iman ni ile iman wajib, bimaana anayo ile imani ya wajib lakini ina nini? Ina upungufu, bimaana hatumtoi katika nini? Katika daira ya Uislamu, atabakia kwa yeye ni Muislamu. Ndio hapa akasema fala yu'ta lil'asi al-iman al-mutlaq at-tam, hapewi asi jina hili kuwa ana imani iliyotimia, la. Wala yuslabu minhu, na wala pia hapokonywi mutlaq al-iman. Kwa kuna al-iman al-mutlaq na mutlaqul iman, na hiyo ndio tofauti yake. Maelezo tofauti muhimu sana kuelewa. Wakati mwingine yaweza kutajwa maneno kama haya ukaona kwani tofauti nini kutanguliza al-iman al-mutlaq na mutlaq al-iman, ni vitu viwili tofauti kama alivyoeleza Sheikh hafidhahu Allah ta'ala. Naktafi bihadha al-qadr wallahu ta'ala. Insha Allah ta'ala kile kilichobakia katika yanayofungamana na iman tutakuja kuyamalizia katika kikao kitakachokuja insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.